Naam, karibuni tena Amaa Films. Sasa bwana, wahenga wanasema kwamba wasiwasi ndiyo akili. Sasa Kevin anaona kabisa hapa mwanamke wake anakwenda kupokonywa muda si mrefu na mama huyu hapa, mama yake mzazi. Sasa nikwambie kitu kimoja tu, Kevin ameshaanza kugundua kabisa kwamba mama yake mzazi hana nia njema na mke wake Mary, anachotaka ni kuweza kumkabidhisha Mr. Jordan mwanamke wake. Sasa hiki ni kitu ambacho pia ni makosa makubwa ambayo Eric pamoja na mama yake wanayafanya kutokana na kwamba tayari wameshaanza kumsanua na watamjengea wasiwasi Mr. Kevin ya kwanza kuwafuatilia hatua moja hadi nyingine. Yani kiufupi ni kwamba Mr. Kevin ameshaanza kugundua kabisa kwamba mama yake mzazi sio mtu mzuri kwenye ndoa yake yeye pamoja na bibie Mary. Yani kiufupi wamemkosea sana Mary, na kitu ambacho nimefurahishwa sana na Mr. Kevin ni mtu ambaye sio mficha mambo, yani kiufupi ni mtu ambaye anaongea ukweli siku zote, kama tulivyoweza kuona hapa amemchana ukweli mama yake. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa sana kuweza kumpongeza Mr. Kevin ni kwamba hayuko tayari kabisa kuweza kuona mwanamke wake anafanywa kama chambo kwenye mipango ya watu ambao ni waovu. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Mr. Kevin sio kweli kwamba hajui kwamba mama yake ana nia mbaya kwenye maisha yake, anajua. Lakini pia Mr. Kevin bwana, kitu ambacho pia ameweza kuwa inspire watu wengi ni swala zima la kuweza kumbusu mke wake kwenye paji la uso. Hiki ni kitu ambacho nimefurahi kweli. Angekuwa mtu mwingine muuni muuni hapo, yani wanalenga kwenye mdomo, sio anamaanisha nini? Piga busu kwenye paji la uso, mwanamke wako ataridhika. Sio lazima mpige busu kwenye nini, kwenye mdomo wake. Hii inakuwa inaleta ile hisia ya kutaka kufanya mapenzi zaidi. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeweza kukikubali sana kwa Mr. Kevin kwa sababu Mr. Kevin anajua namna ya kumhandle mke wake Mary. Lakini kitu kingine ambacho bibie Mary anafanya makosa na anakosea sana ni swala zima la kutomshirikisha Mr. Kevin kuhusiana na mipango yake ambayo anaiandaa ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa Mr. Kevin unaimarika. Sasa hiki ni kitu anatakiwa kumwambia Mr. Kevin kwa sababu hata kama Mr. Kevin hatamuelewa, na tunafahamu kabisa kwamba hata kama atamwambia maovu ya mama yake, sidhani kama Mr. Kevin atakubali, lakini ni vema aambiwe, afahamu, ili siku likimtokea asije akaleta lawama kwamba hakukumbushwa na mwanamke wake. Na hili ni jukumu la mwanamke siku zote ambaye yuko kwenye ndoa, unatakiwa uweze kumlinda mwanaume wako. Sasa hiki ni kitu ambacho Mary anakifanya, lakini kosa analolifanya ni kwamba anafanya kitu hiki kwa siri sana, hataki kujulisha mume wake Kevin kwamba anawindwa na familia yake, japokuwa sio rahisi kuweza kuamini, lakini ni vema akalitoa mapema ili siku likimkuta asije kuleta lawama. Lakini pia angalia namna ambavyo mipango ya mamake na Kevin pamoja na Eric ilivyo ya kipumbavu, kwa sababu kama tunavyokumbuka kipindi anamuaga Kevin, anamuaga Mary, anamuomba Mary waweze kutoka kidogo awasindikize, alisema kwamba Kevin alitoa ruhusa ya Mary kuweza kuondoka, lakini kumbe hakutoa hiyo ruhusa. Sasa hakujua kwamba bibie Mary atakuja kugundua kwamba alimdanganya kwamba Kevin katoa ruhusa hiyo, hakujua. Sasa hili ni kosa ambalo mamake na Kevin pamoja na Eric walilifanya kwa sababu hawakuangalia future. Ndio maana wanasema kwamba thinks before act, yani fikiri kabla ya kutenda, usikurupuke, utakuja kuambulia mabua. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kutokea kwa mamake na Kevin, anakwenda kukumbuka muda si mrefu, na tukumbuke tu kwamba kwa sasa Bibi Mary anazijua siri nyingi sana za mama yake na Kevin, lakini bado hajatambua lengo hasa la kuweza kumpeleka kwenye familia ya Jordan, hajafahamu kabisa. Sasa kitu ambacho hakijui ni kwamba Mr. Kevin anatambua kabisa kwamba huyu Bibi Mary anachukuliwa na kupelekwa kwa Mr. Jordan. Sasa ndio maana anakuwa na wasiwasi sana na kumfuatilia mke wake kujua kwamba anaelekea wapi na anataka kwenda wapi. Sasa hiki ni kitu ambacho pia nimeweza kukifurahia sana kwa Mr. Jordan kwa sababu yuko so protective, kutokana na kwamba ni lazima uweze kuilinda mali yako bwana, lazima uchunge mzigo wako usije ukachukuliwa na mtu mwingine. Sasa hiki ni kitu ambacho ninampongeza Mr. Kevin kutokana na kwamba analinda sana mahusiano yake, anaheshimu sana mahusiano yake, hataki kupokonywa mwanamke tena kwenye mdomo wake. Sasa hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia kitu ambacho kimeweza kustaajabisha na kuweza kushangaza ni kwa nini Mr. Kevin hakumwambia ukweli mama yake mkubwa kwamba bibie Mary aliweza kuchukuliwa na wazazi wake, wakati anatambua kabisa ameweza kuchukuliwa na wazazi wake. Hii ni secret, siwezi nikakwambia kwa sasa, lakini endelea kuwa karibu na mimi, nitakujuza ni kwa nini Kevin hakumwambia mama yake mkubwa kuhusiana na swala zima la Mary kuweza kupelekwa mahala bila ruhusa yake. Lakini kikubwa tu ni kwamba like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa nikurudishe kwenye tukio la nyuma kidogo. Hivi unafahamu kwamba mama yake na Kevin pamoja na Eric walikuwa na plani kuweza kumpoteza ama kuyapoteza maisha yake na bibi Mary? Haufahamu. Sasa ni kwa nini wakamleta bibi Mary moja kwa moja mpaka huku kwa Jordan? Lakini ikumbukwe pia simu ya bibi Mary ilikuwa imezimwa pamoja na simu zao zilizimwa ili waweze kumpoteza Kevin asiweze kuwatafuta na kuwapata, yani kiufupi asiweze kutambua location yao. Lakini kutokana na kwamba kwa sasa sayansi na teknolojia imekuwa, Mr. Kevin aliweza kuwapata kutokana na kwamba alilocate kutrack gari yake, na ndio maana akapata kutambua kwamba Mary yuko mahala gani na moja kwa moja akafuata hapo. Sasa Mr. Jordan bwana anajilegeza sana kwa bibi Mary kutokana na kwamba anamtaka bado kimapenzi, yani bado anataka kuwa mme wake, japokuwa alifanya kosa la kuweza kuto kumwamini bibi Mary na kupelekea Mary kuolewa na Kevin. Sasa hii plani ambayo wameipanga mamake na Kevin pamoja na Eric kuhakikisha kwamba wanampoteza ama wanayapoteza maisha yake na Mary ni ya kipumbavu, kwa sababu hawaliacha ushahidi nyumbani, na Mr. Kevin ni lazima angegundua tu kwamba hawa watu wamehusika kwa namna moja katika kifo cha bibie Mary, kutokana na kwamba Mary hakuwepo, mama yake na Kevin hakuwepo, lakini pia Eric hakuwepo, halafu wote simu zao zilikuwa zimezimwa. Hii moja kwa moja ilikuwa inamaanisha kwamba watu hawa wako sehemu moja. Hivyo basi kama Mary angeweza kupoteza maisha, lazima lawama zote zingeangukia kwa mamake na Kevin pamoja na Eric. Sasa na ndio maana waliweza kufanya hivi. Lakini kitu kingine ambacho nimejaribu kukiangalia sana kwa bibi Mary, inaonekana Mary bado anampenda Mr. Jordan kutokana na kwamba the way ambavyo alimtazama kwenye macho yake inadhihirisha kabisa kwamba bibi Mary bado yuko na chembechembe za hisia za kimapenzi kwa Mr. Jordan, na ndio maana Mr. Jordan hana haraka kabisa ya kuanzisha competition na Mr. Kevin kutokana na kwamba anajua huyu bibie moyo wake bado uko kwake, na hiki ni kitu ambacho pia tunatakiwa kujifunza. Sasa lakini Mr. Kevin, kama Mr. Jordan hajui kwamba Kevin ni mtaalam sana wa kucheza na hisia za wanawake, leo atajua, kwa sababu Mr. Kevin kwa sasa ameanza hatua zake za kuhakikisha kwamba anauteka moyo wa bibie Mary. Sasa nani anakwenda kuumia hapa kati ya Kevin ama Mr. Jordan? Kwa kweli anayekwenda kuumia ni Mr. Jordan, lakini kuna watu hao hapa wachawi wanataka kuangamiza maisha ya Jordan wakati ni ndugu yao. Nani atapotea? Kwa sababu ninafahamu kuna vyombo vya dola. Sasa wawe makini katika mipango yao. Hii hapa ni Amaa Films.